E bwana, baada ya kanisa Katoliki kutoa tamko kuikataa barua ambayo ilisambaa mtandaoni hapo jana kusema kwamba inaitakia serikali uchaguzi wa amani Oktoba 29. Taarifa hii imemwibua mwanadada Mange Kimambi na kuandika ujumbe mzito kweli kweli. Ameandika kwamba mambo ni moto. Asanteni sana kanisa Katoliki, mmejua kusimama na wananchi. Hakuna amani bila haki. Haki kwanza, alafu amani ifate. Jamani, mkisikia mbwa zozote huku zikiongelea kudumisha amani, ziambieni zilete haki kwanza, alafu zione kama amani haitolindwa kwa wivu mkubwa. Tatizo amani wanayoitaka wao ni kwamba tuwaachie wapige nchi, alafu wale matunda ya wizi wao kwa amani. Yani yale Rolls Royce yakae kwa amani, mabilioni yao benki yakae kwa amani, majumba yao yakae kwa amani. Yani wanachotaka ni watu waruhusu wafanye ufisadi kwa amani na waenjoy ufisadi wao kwa amani. Alafu wale watu wa kuingiza udini wasituletee upuzi. Hii kanisa Katoliki hata kipindi cha Magufuli ilisimama kwenye haki. Yani walikuwa wana matamko haya haya kipindi cha Magufuli, hakuna udini hapa. Kama mimi Mange ni Muislamu na Magufuli alikuwa nilimkalia koni tena zaidi ya Samia, na sasa Magufuli alikuwa Mkristo na Samia ni Muislamu. Ndo maana nawaambia msituletee udini hapa. Watu hatuoni tofauti dini, hatuoni tofauti dini hapa. Tunachoona hapa ni unyanyasaji wa wananchi. Rais unafanya ufisadi wa kihistoria, unaibia wananchi mpaka unashindwa kuwapa hata maji safi ya kunywa, alafu wakilalamika unawateka na kuwaua zeni unajificha nyuma ya dini yetu nzuri ya Kiislamu ukidai unakuwa attacked sababu ya wewe kuwa Muislamu. Tutolee huo upuzi hapa. Sisi rais yeyote rais yeyote asieleweka tunampelekea moto bila kujali dini wala kabila lake. E bwana, huyu ni Mange Kimambi amelipuka mazito baada ya kanisa Katoliki kuikataa barua ambayo ilisambaa hapo jana kwamba wanatakia amani uchaguzi Oktoba 29, kwa maana kwamba hata kanisa lenyewe halitaki kukubaliana na hali inayoendelea katika nchi. Kwa maana yake ni kwamba ni taarifa, ni ujumbe kupeleka kwa wananchi kwamba wacha kiumane tu.